Naam, kuna tetesi ambazo zimesambaa katika mitandao ya kijamii ambazo zinamhusu msanii anayekwenda kwa jina la Diamond Platnumz. Ni kwamba bwana, kama unafahamu vizuri ni kwamba Diamond Platnumz alikuwa amepanga nyumba moja hivi maeneo ya Sinza jijini Dar es Salaam kwa ajili ya matumizi ya studio. Ni kwamba sasa kuna mgogoro umetokea na kuna matatizo ambayo yamehappen hivi karibuni ambapo kuna uharibifu wa mali, kitu ambacho kimemsababisha Diamond Platnumz aingie katika mikono ya sheria. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba msanii huyo Diamond Platnumz baada ya kupanga nyumba hiyo maeneo ya Sinza jijini Dar es Salaam, kumetokea uharibifu wa mali ambazo zina gharama ya takriban thamani ya shilingi milioni 337. Hiyo ni kwa mujibu wa wasanifu wa majengo. Ni kwamba jengo hilo ambalo alipanga Diamond Platnumz linapatikana maeneo ya Sinza jijini Dar es Salaam, Kijitonyama. Hiyo ilikuwa ni kabla ya kuhamia Mbezi Beach. Hilo jengo lilitumika kwa ajili ya matumizi ya studio, kitu ambacho kimepelekea mmiliki wa nyumba hiyo kumfikisha Diamond Platnumz mahakamani kwa ajili tu ya kwenda kufungua mashtaka au kwenda kusomewa mashtaka ya uharibifu wa baadhi ya vitu katika nyumba hiyo, na pia vile vile bila kusahau kwamba alikuwa akidaiwa kodi ya mwaka mmoja. So ni kwamba baada ya kwa mujibu wa wasanifu wa majengo ambao wamefanya uchunguzi wamegundua kwamba vitu ambavyo vimeharibika ni mali ya Bwana Maulid Wandwe ambaye yeye ndiye aliyekuwa amempangisha Diamond Platnumz katika nyumba hiyo, na ni thamani yake kama nilivyokutajia hapo mwanzoni ni vitu vya gharama ya takriban milioni 337 ambavyo vilitakiwa Diamond Platnumz alipe pamoja na kodi hiyo ya mwaka mzima. So ni kwamba kitu ambacho kimetokea, mwanasheria wa Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Gerard Wandwe, huyo ni wakili wa Diamond Platnumz, yeye amesema kwamba mteja wake yani Diamond Platnumz ameshindwa kufika mahakamani hapo kutokana na kwamba yuko nje ya nchi, na pia vile vile atachelewa kurudi kutokana na huu ugonjwa ambao umesambaa. Ni kwamba kesi hiyo imefikishwa mahakama ya ardhi Mwananyamala siku ya Jumatatu. Ni kwamba Diamond Platnumz anatakiwa kulipa mali hizo ambazo ziliharibika wakati amejenga, wakati amepanga hapo Sinza Kijitonyama kipindi hicho kabla hajahamia Mbezi kwa ajili ya studio. Ni kwamba sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba kama alivyosema kwamba huyo wakili wa Diamond kwamba Diamond yuko nje ya nchi na kurudi kwake sio hivi karibuni. Kwa hiyo kesi hiyo ni kama vile imeahirishwa mpaka atakaporejea, na ili tatizo la ugonjwa huu kwanza likipungua ndipo mambo yataendelea. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea, ni kwamba Diamond Platnumz bwana, inasemekana kwamba anadaiwa thamani ya vitu ambavyo vimeharibika kipindi amepanga katika nyumba moja huko jijini Dar es Salaam, maeneo ya Sinza Kijitonyama, ambapo alikuwa anatumia jengo hilo kama eneo la kufungulia au lilikuwa linatumika kwa ajili ya studio kabla hajahamia Mbezi. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu kwa ajili ya kupata update nyingine kibao kama hizi. Hakikisha unakuwa karibu na channel yetu, tufollow pia kupitia ukurasa wetu wa Instagram @dramatz. That's it. Yo.